Wako Baba, fungua watu wako Yesu, fungua watu wako Baba, fungua watu wako Yesu, fungua watu wako Baba. Wabariki na wanacholilia, wabariki na ile kazi wameitamani kwa siku nyingi, wabariki na ile maisha wametamani siku nyingi, wafanikisha Baba yangu, wafanikisha Masia, wafanikisha Baba yangu, wafanikisha Baba, fanikisha watoto wako, fanikisha watu wako Baba. Ulisema ya kwamba wote wasumbukao na kulemewa na mizigo waje kwako na utawapumzisha. Tazama wako mbele zako, tazama wanakulilia, tazama wanakuita. Itika Masia, itika Baba yangu, ondoa utasa, ondoa maagano, ondoa maroho, ondoa Baba, ondoa kudharauliwa, ondoa kuchekwa, ondoa matatizo, ondoa magonjwa, ondoa laana, ondoa mikosi. Baba ondoa, Yesu ondoa, Baba ondoa, Yesu ondoa, Baba ondoa, Yesu ondoa. Acha Mungu kanena jambo, nena jambo jipya Masia, nena jambo jipya Baba, nena jambo Masia, nena jambo moja, nena Baba, nena Masia, nena kwa yule mama, nena kwa yule mzee, nena kwa yule kijana, nena kwa yule mtoto, nena kwa ile familia. Acha Mungu kanene, acha Baba kanene, Masia kanene, acha Baba kanene, acha Yesu kanene. Siwache Baba, siwache wakaibika, siwache Baba, siwache na mateso, siwache Yesu, siwache na vifungo. Baba simama nao. Jibu, wamesikia umeokoa, wamekuja mbele zako, wamekuja kwako Baba. Watazame Masia, tazama watu wako Baba, tazama watu wako wanakulilia, tazama usimame nao, tazama wapiganie, pigania familia zao, pigania wazazi wao, pigania wazee wao, pigania kila tamanio, pigania kazi zao Baba, wapiganie Baba, usimame nao Baba, watetee Baba. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ulisema tuombe kwa jina lako, tunaomba kwa jina lako, tunaomba kwako, tunalia mbele zako. Hakika Mungu tunakuhitaji, simama nasi mwana wa Mungu, tupiganie Baba yangu, tufanikisha Bwana, tubariki Masia, tufungue Baba, tutakase Masia, ondoa roho ya utasa, ondoa roho ya kudharauliwa, ondoa roho ya mateso, ondoa roho ya kifungo Baba, ondoa Yesu, ondoa Baba, ondoa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa unaweza, asante kwa kuwa unajibu, asante kwa kuwa unasikia. Acha Mungu kanene, acha Baba katenda jambo jipya, acha Bwana katende kwa yule amedharauliwa kwa siku nyingi, katende jambo mchana wa leo, katende jambo mchana wa leo, katende basi. Tunasubiri kutoka kwako Baba, ukanene Baba, ukanene. Asante kwa kuwa unaweza, asante Bwana kwa maana umenena, asante Masia kwa maana umeenda kunena, asante Baba kwa maana umetufanikisha. Sifa na utukufu tunakupa Baba, tunakupa wewe uishie na kutawala. Kazidi kusimama mwenyewe Baba katika ibada hii, tukakuone katika ibada hii, ukawe nasi, ukatuongoza Baba yangu, ukatufanikisha Masia, chini ya wema wako mahali hapa, ukazidi kuwa nasi Baba, ukazidi kututawala Bwana wangu. Asante kwa kuwa unaweza. Pokea sifa na utukufu, maana hakika umetenda, na ni kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Baba, ni wewe, ni wewe, nakulilia, ni wewe.
Amini. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Sote tukae sasa. Tutafute mahali sote tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Wow, you are more than conqueror. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni zaidi ya mshindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa hiyo ibada imepita. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni ibada ya kupendeza, ibada ya kunena na Mungu wako mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mmoja wapo amekuwa mahali hapa, wewe umesema acha nione kama vitaendaje, mpendwa, umepitwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa haujaomba unasema acha nimwangalie ni nani yule, mpendwa, umepitwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako leo ni ile siku ya kunyakua vilivyo vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni ile siku ya kufufua vilivyokufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakika umefika wakati mwingine wa kwenda kumwalika mtumishi wa Mungu. Uliyeingia mahali hapa, wewe kama ni mzee, ni kijana, ni mtoto, ni mama, sikia neno, usiangalie anaweza niambia nini yule. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu na kuna ujumbe amepewa na Mungu. Kamata ujumbe ukafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila ujumbe uwe ni wa kujenga, iwe ni wa mafundisho, lolote litakalotoka katika Biblia, mpendwa, shikililia. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme siku ya leo nilikuwa sijapanga nifundishwe, nimepanga nibarikiwe. Hata hayo mafunzo yanabariki, yanabariki. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukafunzwe ukajengwe, ndipo sasa zile baraka zikija uwe na ile nguvu ya kuzimiliki, kwa sababu unapobarikiwa tu paa bila mafundisho, hakika utazitumia vibaya. Ni wakati mwingine wa kwenda kusikia neno. Tayarisha makofi yako na sote tusimame, ni kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Simameni nyote, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wapi shangwe? Wapi shangwe? Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Karibu sana Pastor Samuel, kutulisha neno. Karibu, karibu, karibu mtumishi wa Mungu. Shangwe na vigelegele wapendwa. Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Karibuni nyote kanisani. Haleluya. Useme ni jitu kubwa. Hapana. Ni mimi Pastor Samuel, ni mimi hapa. Haleluya. Usifikirie pengine alikuwa anatoka nje, yuko hapa hapa kila siku yupo na nyinyi. Haleluya. Tutazidi kulisifu na kuliinua jina la Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu ndo mwenye nguvu. Usiseme hatutaweza, usijidarau, usiseme utaweza. Haleluya. Ukipiga step tu umeshaweza tayari. Kwa maana Mungu yuko pamoja nawe. Anayohitaji ni moyo wako na uamuzi wako. Haleluya. Amua kitu katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nami sitakuwa na story ndefu. Tutaenda katika kitabu cha Yeremia 17 kuanzia 19. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Tufunge macho sote, tuamini ni kwa ajili ya kuombea neno. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ninakushukuru Baba, ninazidi kuliinua jina lako Bwana, kwa maana ni jina lenye nguvu Baba. Na jina lako Baba ndio ambalo limetuwezesha Baba, limetuinua Baba, limetusimamisha tena katika mlima huu Bwana.
Angalia Baba, wakati huu na masaa ya Bwana, tunahitaji Baba utusamehe Baba kila dhambi na kosa Baba. Tuko wakosefu Bwana na tuwezi mbele zako Jehova. Jehova Jire, simama nasi Baba, kwa maana sisi hatuwezi Baba. Fungua mioyo yetu Baba, takasa nafsi zetu Baba, kwa maana sisi ni wakosefu Jehova. Angalia wakati na masaa ya Bwana ni wakati wako Baba wa kwenda kunena neno lako Bwana. Mungu wangu, tunahitaji Baba ukafungue masikio yako yetu ya ndani, ukatufungulie Baba milango yetu Jehova. Mungu, fungua Baba milango ya neno Jehova, kwa maana sisi tunahitaji Baba kusikia neno lako, bali si maneno ya mwanadamu Jehova. Mungu wangu, ulisema Baba hatutaishi kwa mwili Bwana, ikiwa ni siku yako njema Baba, siku ya Sabato Jehova. Mungu wangu ulisema itakaseni Sabato, siku yangu ya Sabato Jehova. Mungu wangu, angalia si wakati na majira haya Bwana, niko mbele zako Baba kama mtumishi wako Jehova. Sijui kuomba, sijui kunena Baba, sijui kusema chochote Jehova. Ninaomba Baba ukaweka useme wako Jehova katika kinywa changu Baba, ukatakasa akili zangu, ukatakasa nafsi yangu Jehova, kwa maana wewe ni Mungu mwenye nguvu na hakuna kama wewe Jehova. Ninahitaji Baba kuanza na wewe Jehova. Ninahitaji Baba ukasimame nami Baba. Unahitaji Baba nguvu zako Bwana. Ninahitaji Baba uwepo wako wa neno Jehova, ukashukishe malaika wako wa neno Bwana, kwa maana wewe ni Mungu mwenye nguvu na hakuna kama Jehova. Mungu wangu, ninakataa kila hila zote za yule mwovu shetani, ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo, siwezi kushindwa. Mungu wangu, simama mwenyewe Jehova. Nguvu zote za giza Baba zinazoleta kusinzia Baba katika neno, zinazoleta Baba ugomvi katika neno, zinazoleta usumbufu katika neno Jehova, siku ya leo ninazikamata, ninaziharibu na kuzikemea katika jina la Yesu Kristo, siwezi kushindwa. Mungu wangu, jina lako ni lenye nguvu Baba, na neno lako Baba ndio tunalolitegemea Jehova. Siku ya leo Jehova, tunapoenda kutoka mahali hapa Jehova, tuwe tumepata kitu Jehova, tukaishi kwa neno lako Baba siku zote, tukawe Baba watoto watiifu, tukawe Baba na mienendo mizuri Baba kupitia neno lako, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna kama wewe Jehova. Na ni kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo nimeomba Baba pamoja na kushukuru. Amen. Haleluya.
Amen.
Semaje?
Amen. Katika lango la wana wa watu hawa waingiapo wafalme wa Yuda na watokeapo na katika malango yote ya Yerusalemu.
Haleluya.
Sikieni neno la Bwana, enyi wafalme wa Yuda na Yuda wote, nanyi wenyeji wote wa Yerusalemu, ninyi mwingiao kwa malango haya. Bwana asema hivi: jihadharini nafsi zenu, msichukue mzigo wowote siku ya Sabato, wala msiulete ndani kwa malango ya Yerusalemu, wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato, wala msifanye kazi yoyote, bali itakaseni siku ya Sabato, kama nilivyoamuru baba zenu. Lakini hawakusikiliza wala hawakutega masikio yao, bali walifanya shingo zao kuwa ngumu, ili wasikilize wala wasipokee mafundisho.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitarudia. Bwana ameniambia hivi, nenda nawe usimame katika malango ya Yuda na Yerusalemu. Haleluya.
Amen.
Katika malango wanayoingilia na wanaotokea. Haleluya.
Amen.
Na uwaambie hivi. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Uwaambie itakaseni siku ya Sabato yangu. Haleluya.
Amen.
Wala wasibebe mizigo yoyote kuingia nayo katika hekalu langu wala kutoka nayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na muheshimu siku ya Sabato yangu, wala msifanye kazi yoyote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona nyote mko na tabasamu nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya Sabato hustahili kufanya kazi yoyote. Haleluya.
Amen.
Nikikuuliza kwa nini leo umechelewa kuja kanisani, utaniambia sababu gani? Hustahili kufanya kazi yoyote isipokuwa tu kuitakasa na kuelekea katika nyumba yako. Haleluya.
Amen.
Mbona ndugu dada unachelewa? Mwenyewe aliheshimu, alifanya kazi zote katika siku 6 na siku ya 7 Akaitenga na akasema hii ni siku ambayo sitafanya kazi yoyote, bali nitaitakasa na kuibariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona wewe, mbona mimi? Haleluya.
Amen.
Je, tunapata maandiko kweli? Haleluya. Ibada inastahili ianze saa 2 ama saa 2:30. Wewe umeingia hapa saa 6. Unatarajia ibada ianze saa ngapi? Unatarajia ibada ianze saa ngapi? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Usiingie na mzigo wowote wala kutoka na mzigo wowote. Haleluya.
Amen.
Unakuja katika nyumba ya Bwana, badala ya kujitakasa unakuja ukiwa umebeba mwenzako. Haleluya.
Amen.
Uko na dukuduku, siku ya leo yule ataniona nini? Haleluya.
Amen.
Mungu ndiye atakuona ama mwanadamu ndiye atakuona? Mungu. Haleluya. Usibebe mzigo wowote wala kutoka na mzigo wowote. Haleluya. Kwa maana ni mahali patakatifu.
Amen.
Katika nyumba ya Bwana ni mahali patakatifu. Haleluya.
Amen.
Unaingia katika hekalu, unaosiwa mafuta, unaosiwa maji, unaosiwa chumvi, ukaambiwa ni chumvi nimeitakasa. Haleluya.
Amen.
Unabeba mizigo ama ubebe mizigo?
Anabeba
Na umeambiwa usibebe mzigo wowote katika nyumba ya Bwana kutoka nao, bali ubebe baraka uende nazo. Haleluya. Unaingia katika hekalu la Bwana, unaosiwa kitambara. Eti nimekiombea hiki, nenda panguse panguse ile biashara yako. Hiyo kazi yako unapopangusia kila kitambaa unapopangusia kazi yako, ndio kwanza inazidi kurudi chini. Kwa maana unamtegemea mwanadamu, unamtegemea Mungu, unamtegemea mwanadamu. Na maandiko yanasema amelaaniwa anayetegemea mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Siku ya Sabato ni siku kuu. Haleluya.
Amen.
Kila siku ni siku kuu, lakini siku ya Sabato ni siku ambayo ilibarikiwa sana na ikainuliwa sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo niliambiwa ni siku ya vijana, acha nikaangalia wanafanya nini. Ushinde kwa jina la Yesu. Haleluya. Siku ya Sabato ni siku ya wewe na Mungu wako ya kunena naye katika mahali pake patakatifu. Haleluya. Na kama uko na tabia hiyo ya kuchelewa kanisani siku ya Jumapili, katikati ya wiki upatikani, siku ya Jumapili unaingia hapa saa 4, tubu kuanzia leo, sababu ule mzigo umebeba. Haleluya.
Amen.
Umeambiwa usiingie na mzigo wowote katika nyumba ya Bwana, wala kutoka na mzigo wowote katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unaingia wanasema nisipomuona Rachel leo hata sijui ibada ya leo itakuwaje. Haleluya. Rachel yeye anaabudu Mungu, wewe unakuja kuabudu Rachel. Ni mizigo yeye anajibebea. Haleluya.
Amen.
Mbona hii siku ya Sabato mnaifanya tu kama siku za kawaida? Eh? Mnaweza kunijibu kweli? Siku ya Sabato unaifanya kama siku za kawaida. Fuafua kwanza ndio ikifika saa 4 nijitayarishe niende kanisani. Haleluya. Uelewe kuna ibada ya Sunday school. Hujui Mungu amekupatia hiyo siku ya Jumapili ufunguliwe kupitia ibada ya Sunday school. Wewe umebaki huko ukija, oh, mimi kila siku naombewa na sipati uponyaji. Mimi kila siku naombewa na shida bado zazidi. Haleluya.
Amen.
Hebu angalia hapa ulipobaki, ulipobabakisha hapa. Angalia hili pengo uliloliacha hili.
Amen.
Pengine ndio pengo linalozuia baraka zako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu jaribu kurauka kanisani uone kama utafunguliwa. Umeomba siku nyingi sana. Kila siku unaomba. Unaomba itakuwa Hii siku ya leo ndio siku yako kufunguliwa, na wewe umechelewa, umeingia saa 6. Ibada je, umezipata zile zingine?
Hapana.
Usidarau hata Sunday school, usidarau teenagers. Pia hao ni watumishi waliochaguliwa. Haleluya.
Amen.
Usidarau hata Pastor Gideon. Usidarau hata Pastor Baraza. Eti mimi siwezi kuomba ama siwezi kusikiliza neno kama Pastor John hajasimama mbele. Haleluya. Ushinde kwa jina la Yesu. Wewe sio unatembea. Kwani Mungu anatumia Pastor John peke yake?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Mungu ananena hadi anasheka anakwambia, dada ama ndugu, fanya kitu fulani ili upate kufunguliwa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Itakaseni siku yangu ya Sabato. Msifanye kazi yoyote katika siku yangu ya Sabato. Siku gani kama si leo? Roho inaniuma sana. Unaingia hapa saa 4. Ibada watu wanaanza saa 2. Wewe unaingia hapa saa 4 tunakusubiria. Haleluya.
Amen.
Kwa maana wewe ndio boss. Uko na mbingu yako hapa. Tena usipokuja kumpata hapa anasema hata hiyo ibada leo hata sijui itakuwaje. Pastor John hata hayupo. Haleluya. Mwombezi asipokuwa hapa watu wataomba sana. Haleluya.
Amen.
Usimfanye mama mwombezi kama Mungu. Huyu ni mwanadamu aliyekuwa kwa damu na nyama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alifinyangwa kwa udongo ule ule uliofinyangiwa wewe. Haleluya. Ni kuna kitu kilichowekwa ndani yake, ndio maana kwa Mungu anapokusogeza kwa Mungu ukaweza kufunguliwa na ukaweza kupokea zile baraka zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo mama maombi atakuja hapa, ataingia hapa saa 2. Hata huenda amelala hapa. Atoke aende kwake arudi hapa saa 2 mapema sana. Na amelala hapa. Aja kusubiria wewe, ukija, mamangu kuna hapa umechelewa. Haleluya. Ambao ufalme wa mbinguni utanyakuliwa na wenye nguvu. Haleluya. Ujue Yesu atakutembelea wakati gani, wala saa gani, wala siku gani.
Amen.
Wewe unamwekea temo Mungu. Unaingia hapa saa 4, unatoka hapa saa 6. Kwa sababu eti unaingia hapo unamwangalia, Pastor Jente hata hapa hayupo leo. Acha mimi nitoke. Haleluya.
Amen.
Tuheshimu hii siku ya Sabato.
Amen.
Kutii ni bora. Na kila siku mnajua kutii ni bora.
Kuliko dhabihu.
Kumaliza tu mnajua. Lakini hamtii. Hakuna utiifu. Haleluya.
Amen.
Nyumba ya Bwana msifanye kama pango.
Amen.
Haleluya. Hata Yesu mwenyewe alipoingia katika hekaluni, alipokuta wale njiwa, watu walimefanya nyumba ya Bwana kuwa pango, akasema, akabomoa bomoa zile meza zote, akasema nyumba ya baba yangu msifanye kuwa pango la wanyang'anyi. Haleluya.
Amen.
Mbona nyinyi mnajidanganya? Sema sitawahi chelewa tena kanisani.
Sitawahi kuchelewa tena kanisani.
Haleluya. Na Mungu ameandika, wewe sema ukicheka tu, lakini Mungu yeye ameandika. Wewe baraka zako. Haleluya. Anaanza kuuza vitunguu na chumvi, kesho kutwa yuko na wholesale. Wewe kwamba kila siku. Miaka nenda miaka rudi. Eti mimi ndio nilianza na Pastor John, namjua vizuri. Haleluya. Namjua vizuri kuliko Mungu.
Haleluya. Siku ya Sabato inastahili heshima,
Kabisa.
wala asikudanganye mtu yeyote. Ujapo wewe ni mgeni mahali hapa, wewe ni mwenyeji mahali hapa, popote uendapo katika hekalu la Bwana, siku ya Bwana, siku ya Sabato inastahili heshima, na hakuna chochote utakachoambiwa kitu hiki nimekitakasa hiki. Kwa hiyo unaweza enda nacho, kwa sababu mambo yako yanakwendea vibaya. Unapobeba hii, ushindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna chochote chenye umefanya hapo, umemwabudu mwanadamu. Haleluya. Mwabudu Mungu, piga magoti, mwambie Mungu, mbona si mimi? Mbona mwenzangu aliingia juzi, mbona si mimi?
Amen.
Mbona mimi nisifunguliwe? Tusiwe kama mababu zetu, wale wazee wa zamani waliambiwa, lakini shingo zao zilikuwa ngumu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana mpaka siku ya leo bado wako vile vile. Hebu jitoe leo kwa hiyo familia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jitoe kwa hayo madhabahu ya ukoo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muombe Mungu akutoe kwa hayo madhabahu ya ukoo. Na kama ni deliverance itafanyika. Haleluya. Wewe njoo ukiangalia. Njoo ukiangalia. Eti Pastor John. Njoo ukiangalia. Haleluya.
Amen.
Mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Haleluya.
Amen.
Hebu tuende Mambo ya Nyakati haraka haraka. Mambo ya Nyakati wa tuone Mungu anasema nini na sisi nini katika hayo Mambo ya Nyakati. Katika hali ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Tutakuwa na sehemu gani? Mambo ya Nyakati wa pili 15 kuanzia hiyo 1. Hii siku ya leo ni hiyo niisubiri. Unasema mimi siendi katikati ya wiki, lakini Jumapili lazima ipatikane. Haleluya. Mbona unasinzia? Kwa maana kuchelewa ndo kazi yako. Haleluya. Shetani amekuvaa. Mkatae shetani kwa jina la Yesu. Achana na chuka saa 11. Kama ni mpikaji wa chai, pika chai jioni, weka kwa thermos. Ikifika asubuhi ni kujitayarisha na unakunywa chai na kwenda kanisani.
Amen.
Haleluya. Kama Mungu mwenyewe aliheshimu, na sisi tunamwabudu huyu Mungu na tunamheshimu, kwa nini siku yako hatuheshimu?
Amen.
Haleluya. Mpaka Mungu anatushangaa, hawa wanangu wako vipi hao? Hebu tusomee msoma.
Amen. Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia 15 kuanzia 1. Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria, nisikieni, e Asa na Yuda wote wa Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi, mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu.
Haleluya.
Amen. Lakini mkimwacha atawacha.
Ngoja, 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 ngoja. Anza tu. Tunaanza, tunaenda polepole, senda haraka. Hawa hata kuelewa.
Mambo ya Nyakati wa Pili 15 kuanzia 1. Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni, e Asa na Yuda wote wa Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi, mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu.
Haleluya. Sasa roho ya Mungu ikaria mwana wa Odedi, kwa hiyo akaenda mbele ya Asa na kumwambia, munisikilize mimi. Haleluya.
Amen.
Huyo ni nani? Ni Azaria. Alienda katika nyumba ya Wayuda na Yerusalemu. Haleluya. Na kuambia nisikilizeni mimi.
Amen.
Kwa maana ni roho ya Bwana. Wewe unamuona ni kijana mdogo, ni roho ndo anamtumia. Haleluya.
Amen.
Na Mungu ni roho. Haleluya.
Amen.
Usiseme utamuona Mungu kwa macho.
Amen.
Ukimwona Mungu kwa macho hiyo siku sijui utasema nini. E Asha na Yuda wote wa Benyamini, Bwana yuko pamoja nanyi ikiwa mko pamoja naye. Nanyi mkimtafuta atawaruhusu mumpate, lakini mkimwacha yeye atawaacha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliwaambia Bwana yu pamoja na, haleluya,
Amen.
na nyinyi muwe pamoja naye. Lakini mnapomtafuta kwa bidii na mnapokuwa na hamu ya kumpata, naye atawaruhusu. Haleluya.
Amen.
Lazima utamuona tu. Haleluya.
Amen.
Unataka kufunguliwa, njoo hapa asubuhi uone kama utafunguliwa. Haleluya. Kuna morning glory hapa.
Amen.
Kuna watoto pia wanaombea mtumishi. Hata mtoto hapo kija kumwambia niombee, kwa sababu kuna jambo ABC, anakuombea na unafunguliwa.
Amen.
Haleluya. Usiangalie kimo, usiangalie umri. Haleluya.
Amen.
Mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Haleluya.
Amen.
Hebu tuendelee.
Lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Haleluya.
Amen.
Lakini mkimwacha na yeye pia atawaacha.
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye.
Haleluya.
Amen.
Hata Israeli hawakuwa na Mungu wa kweli. Haleluya. Na Mungu akashukisha ghadhabu. Haleluya. Akashukisha tabu, akashukisha kila aina ya marudi kwangu ama ataendelea kuabudu miungu mingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Israeli walipoona zile shida zimezidi, shida zimewasonga, wakaamua kumrudia Mungu. Na Mungu kwa sababu hawakuwa na mfundishaji, hawakuwa na mwalimu mwema, wala hawakuwa na torati, waliamua wao wenyewe wakakaa kikao. Haleluya.
Amen.
Na kujirudi kwa Mungu. Wakasema jamani, hizi tabu zote ni kwa shida, ni kwa sababu gani? Hebu tujaribuni kumrudia huyu Mungu, tuone kama hatutaondolewa hizi shida. Haleluya.
Amen.
Baba, mama, dada, kaka, jaribu kujirudi wewe mwenyewe, uangalie ni wapi ulipokosea na uende mbele za Mungu uone kama hatakushika mkono.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usitegemee pastor. Pastor ni mwanadamu. Ijapokuwa tu kuna kitu kilio ndani yake, kuna mafuta ndani yake, ndio maana anatumika. Haleluya. Pia wewe uko na uwezo wa kujiombea na ukakombolewa.
Amen. Amen.
Haleluya. Pia wewe uko na uwezo wa kuomba ni kwa ajili ya familia yako na ikainuliwa.
Amen.
Pia wewe uko na uwezo wa kujitoa katika ile mizimu, katika ile mapango, katika ile dhiki ulio nayo, katika zile shida na ghadhabu zote na ukakombolewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hawa walikaa chini, Israeli walikaa chini, akauliza, je, ni nini hii? Haleluya.
Amen.
Mbona sisi tunateseka sana? Haleluya.
Amen.
Na wewe kaa chini, tafakari hii shida yako ni kwa sababu gani? Je, unamuuliza Mungu ni kwa nini mimi? Haleluya.
Amen.
Mbona niko kanisani na bado nimefungika? Mbona niko kanisani na biashara yangu haiendi sawa? Haleluya. Na urudi kwa Mungu na Mungu atanena nao na atafungua milango yako.
Amen.
Haleluya. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwenye kurehemu. Tunapomrudia tu, yeye anasema mwanangu njoo. Haleluya.
Amen.
Madamu umenihitaji, niko hapa, njoo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njoo tule na wewe meza moja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kula na Bwana uone kama shetani atakuweza.
Amina.
Angalia kama mtumishi Ayubu alipitia yote, lakini alisema hapa ndipo. Haleluya.
Hata shetani uje na miguu, uje na kichwa, uje na mikono, lakini mimi hapa sibanduki. Naitwa sitoki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakuwekea usalama unapojirudi kwa Mungu.
Amen.
Hebu jaribu kutafakari. Pengine ni karoho usherati, unapenda penda mabwana za watu, unapenda penda mabibi za watu, unapenda watumishi, unapenda changa changa.
Amen. Amen.
Hebu kuangalia ni kosa gani ambalo umetenda tena, na urudi kwa Mungu.
Amen.
Haleluya. Na Mungu akazidi kukuita mwana. Haleluya. Unapokuwa rafiki wa ulimwengu, ndugu yangu, sitaki kukudanganya, hakuna popote utaenda. Kuwa rafiki wa Mungu. Maandiko yanasema unapokuwa rafiki wa ulimwengu utakuwa adui wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo penda kuwa rafiki wa Mungu. Tembea katika njia zinazostahili. Unapoambiwa dada, njia hii unayotembelea hii itakuangamiza, hii itakupoteza hii. Nenda ukae chini utafakari, uangalie kwani ni nini ameona kwangu. Haleluya.
Amen.
Lakini usiende ukakaa vikao, ukaenda ukaangalia vikao, ukaanza kusema yule naye sinamjua, umemwona? Aliambiwa, mimi najua aliambiwa tu. Aliambiwa, si rafiki yake ni Praise huyu ndiye amemtumia, si Praise aliyemwambia.
Amen.
Haleluya. Hata pengine Praise yuko naye tu, yuko na upendo tu wa huduma, au anazungumzia kuhusu mambo ya huduma.
Amen.
Wewe unapomwona na Praise unasema aliambiwa yule. Ndio maana. Haleluya. Hebu jaribu kurudi Mungu, kumrudia huyu Mungu. Uone kama hatakufungua.
Amen.
Israeli walipoona hizi shida zimekuwa nyingi, zimewazonga, walikaa chini na kutafakari, tumekosa nini? Haleluya.
Amen.
Tumekosa nini mbele za Bwana? Tumekosa nini mbele za Mungu? Mbona tunateseka namna hii? Mbona tunapata aibu namna hii? Na uelewe Israeli ni nchi iliyochaguliwa. Haleluya.
Amen.
Hata ukisikia watu wengi tu wanaongelea kuhusu Israeli, Israeli, Israeli. Israeli ni nchi iliyobarikiwa. Lakini Mungu aliangusha ghadhabu yake huko huko Israeli. Sababu walikuwa wanamwasi Mungu. Wewe unamwasi Mungu. Siku ya leo unayemwasi Mungu, tubu. Haleluya.
Amen.
Rudi kwa Mungu utubu, nao utakombolewa.
Amen.
Usiseme mbona kila siku naombewa na siponi, mbona kila siku ninafunga na sifunguliwi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafunga, je, umeacha? Umeacha umbea?
Hapana.
Umeacha masengenyo? Umeacha kubeba mizigo kuleta katika nyumba ya Bwana? Haleluya. Hayo yote inatakikana uyaache. Uliamua kwenda kwa Mungu. Ukipiga hatua, piga hatua. Usipige hatua kuna piga hatua, nenda mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona unaenda ukiwa katikati unajiuliza, na kile kitunguri changu cha kuokotea pale nenda kuenda kiachia nani? Heri hiki nikipatia yule mtoto wangu mkubwa huyu. Sababu tunapoachana na hii tunguri hii familia yangu itateseka sana. Haleluya.
Amen.
Uko kanisani lakini unajiuliza maswali. Bado unabeba mizigo ukileta katika nyumba ya nani? Ya Bwana. Unatoka nyumbani lakini unasema acha kwanza niweke udi hii ndio niende kanisani. Haleluya.
Amen.
Unaifanya miungu kuwa Mungu. Ushindwe kwa jina la Yesu. Mgeukie Mungu ili upate ukombozi.
Amen.
Kwa maana Yesu Kristo mwenyewe ndio ukombozi wa ulimwengu aliyetumwa na Baba yetu aliye juu mbinguni. Mungu mwenyewe aliupenda ulimwengu na akatupenda na sisi, akamtoa Yesu Kristo mwanao pekee. Leo hii wewe umezaa mtoto mmoja, lakini unaambia mtu huyo huyo, nataka huyu mtoto wako huyu. Hapo naona mpaka visu vitasonga, mapanga, shoka, kila aina hapo, hata moto utasonga hapo, lakini humpati huyu. Lakini Mungu mwenyewe akamtoa Yesu Kristo, na Yesu Kristo naye hakupinga, akasema mimi ninaenda ni kwa ajili ya dhambi zao. Haleluya.
Amen.
Kwa ajili wapate kukombolewa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tubadilike wapendwa, tubadilike, tumgeukie huyu Mungu na tumwabudu kwa haki na kweli. Haleluya. Na ni kwa hayo machache, ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, kile nakisikia mimi nyinyi pia mnasikia. Hebu muulize jirani yako, kuna kitu umeshika? Muulize, kuna kitu umepata? Muulize, muulize, muulize. Muulize, mwambie umeshika nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa ni neno, nimekuambia uliyeingia mahali hapa usiangalie anayesimama mbele yako. Usiangalie aliyesimama mbele yako, angalia kile kitu kinachotoka. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mmoja alikuwa anasema na waangalia kama watatoboa. Umeshindwa. Tunasonga mbele. Haleluya. Unasema na waangalia kama watatoboa. Tunatoboa. Yaani tunasonga. Yaani tunaenda. Nimewaambia leo ni siku ya kunyakua vilivyo vyako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mpendwa kama hilo neno umelishika vizuri. Tumeambiwa tunapoingia nyumbani mwa baba yetu tusibebe lolote. Nini umebeba katika moyo wako? Nini umekibeba? Ni mzigo gani umekufungia baraka zako? Ni kitu gani kimezuia mambo yako kusonga mbele? Mpendwa, ni wewe ukajiuliza na Mungu wako. Neno ndilo hilo limetoka. Ni wewe sasa, jiite mkutano, jiulize. Neno nimelisikia, ni kitu gani nafaa niache? Ni kitu gani nafaa nifanye? Ni kitu gani nafaa nifanye nikasonga mbele? Ni kitu gani nafaa nifanye nikainuliwe? Mpendo wa Mungu, ikiwa kiburi chako ndo kimekuleta hapa, ni heri ukiachilie, maana huo ni mzigo umeubeba.
Amen.
Mzigo uliobeba uachilie, mpendwa. Kwa nini? Mtumishi ameuliza, kila siku tunaomba, kila siku tunalia, ni kitu gani kinatufanya hatupewi? Kumbe kuna mzigo ndani yako, achilia huo mzigo. Rudia Bwana, mrudie Mungu wako. Baraka ziko Yerusalemu, ni wewe mwenyewe umejiwekaje? Inategemea wewe mwenyewe umejibebaje. Eti unasema sikuwa najua kama ibada ni ya vijana, ningejua nisingeenda. Mpendwa, umechelewa. Umechelewa wewe. Umechelewa. Yaani unapitwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lilikuwa ni neno, hakika nimepata kitu. Kuna mahali unafaa urekebishe, mahali unafaa ubomoe, kuna mahali unafaa ujenge. Ni wakati wa kujenga sasa. Bomoa vile vya giza, bomoa vile vya shetani. Asifiwe Yesu. Tena katika hiyo mambo ya nyakati tunaambiwa ya kwamba yaani tumgeukie huyu Mungu. Kuna faida katika kumgeukia Mungu. Kuna faida katika kumrudia Mungu. Kuna faida katika kumkimbilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Faida iko unapomrudia Mungu kwa haki na ukweli.
Amen.
Tunapoenda mbele za Bwana sasa, mwambie Mungu, kweli nimesikia neno lako, Na huu mzigo nimekuwa nao siku nyingi.
Yes.
Mwambie Mungu nisaidie, niachilie.
Yes.
Mwambie Mungu nisaidie, nipokee vilivyo vyangu. Haleluya! Bwana Yesu. Hakika nimebarikiwa. Hakika kuna kitu nimepata. Hakika kuna kitu naenda kujenga sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, jipeleleze. Ni wakati wa kujipeleleza wewe mwenyewe. Jirudi sasa kama vile mtumishi amesema.
Amen.
Mwambie Mungu ni wapi. Huenda ulishirikishwa, huenda uling'ana pasipo kujua. Mwambie Mungu nimerudi kwako sasa. Mwambie Mungu siku ni leo. Nimewambia mpendwa, leo ni siku ya kufufua hata vilivyokufa. Utajuta ukisubaasubaa wewe. Utajuta. Shuhuda zitakuja, nimefunguliwa. Utajiuliza nilikuwa wapi. Uamuzi unatoka moyoni mwako.
Amen.
Uamuzi unatoka kwako mpendwa.
Amen.
Mtumishi amenena, lakini uamuzi mkubwa unatoka kwako.
Amen.
Uamuzi ni wewe mama. Uamuzi ni wewe kijana. Uamuzi ni wewe mzee. Kuna kitu gani unaenda kufanya sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Asifiwe Yesu. Injili inaenda mbele. Yaani tunasonga. Bwana Yesu asifiwe. Neno limetufungua tena kubaki katika ile vizigo vizigo. Vineno vidogo vidogo. Hizo tunang'ung'uta. Hizo tunaziacha. Yaani tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuamke kidogo tusifu kwa ajili ya hili neno. Kidogo tu kama dakika 5. Hata ni nyingi. Amkeni, amkeni, amkeni. Kidogo tu mwambie jirani yako nipe nafasi.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Piga Yesu shangwe na vigelegele. Hebu cheza huyu Yesu kama uko hai. Cheza Yesu. Bwana wanishangaza, Bwana wanishangaza, mambo yako si ya kawaida. Shangaza Baba. Baba wanishangaza, Baba wanishangaza, mambo yako wewe si ya kawaida.
Tukae sasa, tukae. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu ni ya kushangaza. Haleluya. Mambo ya Yesu si ya kawaida. Kuna mabadiliko kila uchao. Bwana Yesu asifiwe. Unafika wakati mwingine, tayarisha makofi yako moto moto, ni kwa ajili ya kumwalika mtumishi Esther. Tayarisha makofi, shangwe.